Okay, shalom mwana wa Mungu aliye hai. Tumepata kibali na nafasi nyingine ya upendeleo kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia kufahamu kwa undani kiasi kuhusiana na maisha ya wokovu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo tunatazama maisha ya wokovu. Kama una notebook, lakini pia hakikisha unakuwa na Biblia yako pembeni ili kila mistari ambayo tunakuwa tunahitaji hapa basi tunapita nayo vizuri. Mimi pamoja na wewe ninaposoma na wewe ukiwa unasoma basi inakuwa inampendeza Mungu sana. Yesu alisema kwenye neno lake, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na hapa tunayaona maneno mawili ama sentensi mbili. Kuna Yesu kukaa ndani yetu, lakini pia kuna sisi kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swala zima la Yesu kukaa ndani yako ni kwamba unampokea Yesu ndani ya moyo wako, yani kuokoka. Tunazungumzia kuokoka. Na kwa siku ya leo tumepata kibali madhabahuni, nataka tuone Yesu kukaa ndani yako, yani maisha ya wokovu. Yesu anasema mkikaa ndani yangu mtazishika amri zangu. Unaona, kuzishika amri za Yesu ndo kuishi katika wokovu. Natamani tuelewe kitu hapa. Kwa hiyo ukiweza kuishi kwa kuzishika amri za Yesu, unakuwa umeishi maisha ya wokovu ambayo ndo tunayazungumzia hapa kwa siku ya leo. Na pia tunaona kwamba unapookoka Yesu anakuwa ameingia ndani yako, na baada ya kuingia ndani yako sasa, leo tunachimba kidogo, tunaenda kujifunza maisha katika wokovu ambayo kwa lugha nyingine tunaita kukaa ndani ya Yesu. Unajua maisha ya wokovu ni maisha ya hapa duniani tangu mwanadamu anapookoka hadi anapokufa, yani hatma ya maisha ya duniani. Baada ya maisha ya wokovu ni maisha ya milele ambapo tutaishi pamoja na Baba katika ufalme wake mbinguni. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 21. Naomba tufungue pamoja kwenye maandiko. Neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Unaona, tumetazama Ufunuo 3 mstari wa 20 na wa 21. Bwana Yesu ni wa kwanza, anabisha hodi. Na ukifungua mlango, yani kwa maana nyingine ukimruhusu aingie, yani ukimwamini na kumkiri, ataingia ndani yako na kufanya makao kabisa. Atakula pamoja nawe na wewe pamoja naye. Yani kila utakachokuwa unakifanya atakuwa pamoja na wewe. Ukiwa shuleni atakuwa pamoja nawe, ukiwa kazini atakuwa pamoja nawe, kwenye biashara, barabarani, kwenye usafiri, unasafiri unaenda mahali, yuko pamoja nawe kila sehemu. Hata unapokuwa unaoga, hata unapokuwa sokoni, mahali popote anakuwa pamoja nawe. Katika mawazo yako anakuwa pamoja nawe, katika matendo yako yupo pamoja nawe, na kila sehemu utakapokuwa na yeye yupo. Yani tunaweza tukasema ulipo anakuwepo. Akishaingia kwako inakupasa nawe ukae ndani yake sasa, yani uyaishi maisha ya wokovu kikamilifu kabisa na kwa uangalifu mkubwa. Naomba tuende kwenye maandiko na tutazame kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10, mistari miwili hii. Neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Unaona, hiyo ni Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Lakini pia Yesu akikaa ndani yako nawe ukikaa ndani ya Yesu, unakuwa umeruhusu utatu wote mtakatifu kukaa pamoja nawe. Sijui unaelewa vizuri, yani Mungu Baba, Mungu Mwana pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo unakuwa na utukufu wa mbinguni na mtembeo utakaotembea ni mtembeo wa kimungu kabisa. Maana akikaa ndani yako, anaishi sasa inakuwa sio wewe bali ni yeye aliye ndani yako. Lakini pia aliye ndani yako ni ufalme wote wa mbinguni. Biblia inatuambia hivyo kwenye kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao tena katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa kwa sababu umefanyika mwana wa Mungu aliye hai, unakuwa na tabia maalum kabisa ya Mungu. Unajua Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo watoto wake waliozaliwa naye wanapaswa kuwa watakatifu.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wokovu ni kupambana ili kudumu katika utakatifu. Sasa utakatifu ni kutokutenda dhambi. Hili ni jambo lingine la kuzingatia sana. Utakatifu ni kutokutenda dhambi, kwa sababu umeshatolewa kwenye ule utu wa kale, yani kuishi kimwili na ukawa mfu kimwili na kuanza kuishi kiroho. Sasa hivyo hivyo unapaswa uenende kwa namna ya kiroho ama namna ya rohoni. Paulo katika waraka wake wa pili kwa Timotheo, kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 anatuambia kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Unaona sasa hapa maisha ya wokovu ni maisha ya vita. Vita ni mapambano, inabidi uelewe hivyo. Sio maisha ya starehe na raha, bali ni maisha ya kusimama imara sana, kwa sababu shetani kila kukicha anapambana kuiteka imani yetu. Sisi tunapaswa kuilinda hiyo imani, na kazi kubwa ya shetani, labda nikufahamishe leo, ni kuhakikisha anaharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo sasa ni lazima ukae mguu sawa, yani ukae na uwe imara sana kuilinda imani yako. Haya maisha ya wokovu ni maisha ya utakatifu. Mtu anapookoka anakuwa mtakatifu, yani bila dhambi. Na hivyo baada ya kuokoka mtu anapaswa kupambana kuishi katika utakatifu, na hayo ndo maisha halisi katika wokovu. Naomba nikupitishe kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Unaona? Sasa baada ya hapo naomba tutazame mbinu kuu nne za kudumu katika wokovu. Mbinu kuu nne za kudumu katika wokovu, na hili tukilifuatilia kwa undani sana ndo litatupa msingi na msaada wetu na uimara wa sisi kusimama na kudumu katika wokovu ambao tumepokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni madhabahu ya Siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha tunakutana sehemu ya pili. Shalom.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu